Anza utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili hapa kwa kuandaa matirio muhimu yafuatayo. Cha kwanza, weka mezani jumla ya tofali 1500 za blocks, lakini kama utatumia tofali za kuchoma basi at least uandae tofali 5500, sawa. Na pia weka mezani idadi ya bati 45 za futi 10, sawa. Hii kwenye usawa wa bati sitaweza kukuambia kwamba zitakuwa ni bati za aina gani kwa sababu kampuni yoyote ile pale. Kikubwa tu zingatie ubora wa bati na aina ya bati ambazo zitafaa kwenye eneo lako, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mengine ukiweka bati za kawaida zinawahi kupata kutu, sawa. Lakini pia weka mezani jumla ya mbao za kenchi 100. Sasa ukipiga mahesabu ya bajeti ya vitu vyote ambavyo nimekutajia hapa, utajua ni kiasi gani kitatumika kuandaa ujenzi wa namna hii hapa, kwa sababu vitu vingine vyote havitachukua bajeti kubwa kama ambavyo hivi nilivyokutajia vinatumia bajeti kubwa. Sawa, jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, kuna choo cha public ndani, sebule kubwa pamoja na jiko, lakini ikiwa na veranda mbili, kwa maana ya veranda mbele na veranda upande wa nyuma ambao liko upande wa jikoni, kwa sababu hii ni veranda ya emergency. Na pia veranda ambayo inaweza ikawa ina mizunguko mingi zaidi kuliko hata veranda mbili, kwa sababu huko kuna kuandaa chakula. Yaani kina mama wanapiga sana mishemishe sana huko kuliko hata huko mbele, kwa sababu ikitokea jengo halina veranda mbili, ina maana mishemishe zitakuwa zinafanyika upande wa mbele wa jengo. Kwa hiyo sometimes zinaweza zikawa zinakuvurugia utulivu kama umekaa na wageni wako hapo nje, umekaa na wageni wako sebuleni, mara dogo unakatiza hapo na sufuria la ukoko, mara inakuwa sometimes haipendezi. Kwa hiyo ndio maana tunaweza tukafanya hivi. Lakini pia mpangilio wa ndani ni very superb na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwepo ndani. Kumbuka nyumba yote ya kisasa lazima iwe na vitu viwili muhimu. Hii nimekuwa nahitaji lakini nairudia sana ili kuhakikisha kwamba kama ukusikiliza katika video zingine, basi hapa unapata muda wa kusikiliza vizuri na kuelewa. Vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye nyumba ya kisasa, cha kwanza ni choo cha public. Nyumba inaweza isiwe na master, isiwe na self, isiwe na vitu vingine vyote ambavyo huwa ni vya ziada. Lakini ikiwa na choo cha public, hiyo inakuwa ni nyumba ambayo inakuwa na kitu kigezo pekee ambacho kinaifanya nyumba kuwa ya kisasa. Lakini kigezo kingine ambacho kinakamilisha kuwa nyumba ya kisasa ni jiko. Kwa hiyo vitu viwili ndio vinafanya nyumba iwe ya kisasa. Cha kwanza ni choo cha public, cha pili ni jiko. Kwa nini hivi vitu viwili? Ni kwa sababu jengo likiwa na choo cha public litafanya shughuli zote zifanyike ndani. Sawa, kwa maana kama mtu akipata haja basi haja yake atamalizia ndani humo humo. Kwa maana hiyo nyumba yote ya kisasa lazima ihakikishe kwamba inatoa huduma zote ndani ya jengo husika. Sio kwamba mtu anaweza akawa na haja kutimiza jambo lingine akataka kulitimiza nje ya nyumba. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya jiko ni kwa maana ya kwamba chakula kitaandaliwa ndani. Sawa. Kumbuka hivi ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikafanya mtu akatoka nje na kurudi ndani. Kama chakula atakiandalia ndani, ina maana iko wazi ni kwamba ataandaa chakula ndani na pia haja zake zote atazimalizia ndani. Hii ndiyo maana halisi ya nyumba ya kisasa, kwa sababu nyumba zote zile pale ambapo kama nyumba ni sio ya kisasa, hata kama iko na vyumba 10, sawa, kama choo cha public kiko nje, ina maana nyumba hiyo inategemea nyumba nyingine kutimiza majukumu yake. Hiyo inaiondolea sifa ya nyumba kuwa nyumba ya kisasa. Lakini kama nyumba ina choo cha public ndani na jiko ndani, shughuli zote zitafanyika ndani. Kuna shughuli zingine lazima zifanyike nje. Hiyo iko hivyo, sawa. Kwa mfano, sawa, kulingana na tamaduni zetu, swala la kuosha vyombo hivyo hili linafanyika nje kwa sababu vyombo lazima tuvianike sisi. Hatuna teknolojia sisi kuweza kuvikausha vyombo kwa upande wa ndani. Sawa, vyombo lazima vikae nje, at least vipigwe na jua na vitu kama hivyo. Lakini pia kumwaga maji, yale maji machafu, of course nyumba nyingi zinakuwa hazina system ya maji machafu. Kwa hiyo hii swala la system ya maji machafu haimaanishi kwamba nyumba yako ndio ya kisasa. Hapana, nyumba ya kisasa inakuwa na vitu viwili peke yake, ni choo cha public pamoja na jiko ndani. Habari ya kuwa na mfumo wa maji machafu ambao unaweza ikahusisha pia mfumo wa maji safi na maji machafu, kwa maana kwamba mtu akaosha vyombo ndani au nje, hii haifanyi nyumba yako kuwa ya kisasa. Sawa, hivi ni vitu ambavyo ni extra vya ziada sana ambavyo sio vya lazima kwenye nyumba yoyote ile pale ya kisasa. Lakini pia nafikiri iko hivyo, mfumo wa maji ndani haufanye nyumba yako kuwa ya kisasa, japokuwa inaongeza mvuto zaidi na inaongeza hamu ya wewe kuendelea kuishi katika nyumba yako, lakini sio maana ya kwamba inafanya kuwa nyumba yako kuwa ya kisasa, kwa sababu nyumba ya kisasa ina vitu viwili peke yake, ni jiko na choo cha public. Sawa. Na ukiangalia jengo hili hapo limeweza kupunguza bati kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tumeweza kufanya kuwa gable roof katika engo zote. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, bati 40 za futi 10 zinatosha kabisa. Ukiziandaa hapo unakuwa umemaliza kabisa. Lakini pia mbao za kenchi ni 100.
Za ambazo zinakaa juu hapo. Kumbuka sehemu ya details zote nilizokutajia hapo ndizo ambazo utatakiwa kuzingatia wakati wa kwanza kuandaa mazingira ya ujenzi wako. Vitu vingine vyote ambavyo sijavitaja hapa usitake vitajwe au mtu akutajie wakati ambapo unakuwa hujaanza ujenzi, kwa sababu vitabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi ambako wewe unaenda kujenga. Kwa hiyo ni vyema ukaanza kwanza. Ukishaanza kwanza, vitu vingine vile vitakuja mbele ya safari, na hope havitakuwa vikubwa sana kwa maana ya kukushtua. Vitakuwa vya kawaida, havitakuwa vigumu, vitakuwa vya kawaida, havitakuwa visivyokamilika, vitakuwa vya kukamilika. Kwa hiyo usiogope, na ujenzi unawezekana kivyovyote vile pale, lazima kila mtu aweze kumiliki jengo lake. Hii ni Makazi Mpanda na hii ni album ya My Dream House Season 6 kwa maana ya toleo la sita. Tumetolea toleo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na hili ni toleo la sita ambalo linakuwa na jumla video 25. Kwa hiyo kama umetazama hii peke yake, basi jua video nyingine zote zimeuploadiwa hapa siku hii hii ya leo. Kwa hiyo hakikisha umeenda kuzitazama zote. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.